Tumekuja hapa kusupport YEMCO Vikoba kwa sababu tunajua umuhimu wa kuweza kuinua wanawake, vijana, lakini pia na vikundi mbalimbali Tanzania ili kuweza kulenga kuinua uchumi wa Tanzania. Kwa nini tumekuja kama KCB? Kwa sababu sisi tuna vitengo viwili, benki ya kawaida na benki ya Kiislamu. Hapa wana vikundi ambao wanachama hawezi kuchukua riba na ambiwa watafute mbinu ya kuachana na riba, ila sehemu ya kwenda wako hawajapewa. Sasa hivi hawana tena dharura. KCB Sahal Banking ipo, tunatoa huduma nzuri kabisa za Kiislamu za kibenki ambazo zinalenga Watanzania wote, sio wale ambao wanafanya sio wale Waislamu tu peke yao, lakini ni mfumo ambao unaweza ukaingiza hata mtu ambao sio Muislamu. Nini tunafanya kwenye huduma hizi? Tuna huduma za mikopo, huduma za uwekezaji, huduma za akaunti mbalimbali za hundi, lakini pia huduma muhimu kwa vikoba hawa ya vikundi ambao hazina gharama kabisa. Wanafungua account, wanaweza wakachangiana huko ndani na wanaweza wakafanya miamala yao huko ndani bure kabisa bila kulipa gharama yoyote. Lakini pia wanaweza kupata mikopo ndani yake wakiweza kukidhi vigezo na masharti mbalimbali ambao wanaweza kaelekezwa hadi bilioni 2, yani bilioni 2 kwa uwezo ambao wanao. Kwa sasa tumesikia hapo ndani kwamba vikoba wameweza kufika mpaka mikopo ya milioni 20. Tumewaelezea kuhusu KCB Foundation ambao ni ina program muhimu kabisa ya Tujiajiri, ambapo tumekutana na VETA na tukafanya ushirikiano wa kuwafundisha vijana biashara mbalimbali ambazo sasa hivi tunalenga sekta ya construction, yani ujenzi. Kwa hiyo vijana wanatoka pale na kozi ya kama itakuwa miezi 6, wanakuwa wanapata ujuzi wa kufanya vitu mbalimbali, wa kuanzisha biashara zao na kujiajiri wenyewe. Na wale ambao wanataka kuajiriwa tunaunganisha na wateja wetu, wanaweza wakapata ajira na wakaanza kuishi maisha yao kwa kujitegemea nguvu zao wenyewe. Kwa hivi ni machache tu, KCB tumeona ni muhimu tuungane na jamii na tuweze kurudisha pale ambapo tunapata na tuweze kuwakuza Watanzania wenzetu. Hii sio mara ya kwanza wanafanya YEMCO Day. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji nguvu tu kuweza kufanya hapa Mlimani na kuweza kuleta wanachama wao wengi waliokuwa ili waweze kusikia habari hii muhimu ya Islamic Banking. Kikubwa kabisa ni watu kuwa na uelewa. Ndio maana pale tulipokuwa tunafanya presentation tunajaribu kufanya watu warudie yale ambayo tunawapa ili baadaye wakija wanaweza pia wakaeleweka na wakaweza kufikia yale masharti na vigezo vya kibenki. Kwa hiyo tunapokaa nao tunawaelimisha, lakini pia matrainer wa YEMCO wanawaelimisha. Tunaamini tukifanya kazi pamoja tunaweza tukawafanikisha watu wengi sana kupata hii mikopo.
Niongelee kidogo tu kwenye upande wa bidhaa zetu, nikianza na bidhaa za mikopo. Bidhaa ya kwanza tunaita murabaha au gharama na faida, ili muweze kuona ni namna gani tunaweza kutoa huduma hizi bila ya kutoza riba. Murabaha ni mkataba wa mauzo baina ya mteja na benki, ambapo benki inanunua bidhaa na kumuuzia mteja na inatakiwa kuweka wazi na kukubaliana na mteja gharama za manunuzi. Leo hii ukienda China au ukiagiza mzigo wako kutoka India ukauleta Kariakoo, utauza kwa bei hiyo hiyo? Kwa hiyo benki tunafanya hivyo hivyo, tunanunua mzigo ambao mteja wetu anataka, tunauleta mpaka bandarini, tunaweza kumuuzia yule mteja, lakini tunakubaliana nini? Faida. Kwa hiyo inakuwa sio nini? Riba. Kwa hivyo ndio tunafanya hizi huduma zinazoitwa murabaha. Mchakato wake ni rahisi sana. Unaweza kununua vitu mbalimbali kutokana na kama mashine, magari, lakini pia unaweza kununua vifaa vya ujenzi, na mteja anafika tu tawi lolote la KCB. Tuna matawi 14 nchi nzima, ikiwemo hapa 8 Dar es Salaam, na anaweza akaomba kununuliwa bidhaa fulani ambayo ameshaiona. KCB inanunua bidhaa ile na mteja anakubaliana na KCB kwamba itakuwa ni kiasi gani cha faida kinaongezewa pale, na tukishakuuzia basi malipo yanaweza kufanyika kidogo kidogo kwa kila mwezi au kwa mkupuo. Kwa hiyo inaweza kufika mpaka miaka 6. Sawa eh? Kwa hiyo ni bidhaa ya kwanza ya murabaha. Tunaweza kusema murabaha. Murabaha au gharama na faida, jamani, hiyo ni rahisi zaidi.
Mkakati uliopo ni kwamba katika fedha zote zinazokusanywa nchi nzima kwenye halmashauri, 4% ya mapato ghafi ya halmashauri zipewe au ziende kwa wakina mama, 4% nyingine ziende kwa vijana, na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sio kwamba 2% ni ndogo kwamba kwa sababu wao sio muhimu, hapana.
Ni kwa sababu ya taarifa za kitakwimu kwenye sensa ya mwaka 2012 inaeleza uwiano na mgawanyo kwamba wao kwa asilimia ile ile, ukiangalia idadi ya wanawake kwa idadi ya watu ambao wa vijana pamoja na wao, 2% inaenda kuakisi kutokana na taarifa za kisensa. Pengine baada ya taarifa hii ya sensa ambayo tutaifanya tarehe 23 Agosti, kuna uwezekano wa kuongezeka asilimia au kupungua, kama itakuwa watu wenye ulemavu tumeongezeka au tumepungua. Tukipungua na pasenti hiyo inaweza ikawa inakidhi vigezo, lakini kama watakuwa wameongezeka, manake na asilimia ile pia itaongezeka. Kwa hiyo kwa maeneo hayo kwamba zile fedha lazima ziende zikawasaidie, na ni agizo la lazima, lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, liko kwenye katiba na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizi lazima zitoke katika halmashauri zote.
Nawezeshwa na YEMCO ambayo nayo imewezeshwa na KCB. Tunashukuru kupitia mkurugenzi wetu kwa kutuwezesha kutuletea wadhamini wa KCB ambao wamefikia kutuwezesha, tunaweza kufanya biashara zetu, tunapata mikopo ambayo inatusaidia kulea familia zetu na kukuza kipato, kusomesha watoto wetu. Itaninufaisha kwa kuongeza kipato changu, kwa sababu kupitia KCB ambayo imewezesha YEMCO tutapata pesa ambazo zitaongeza mitaji yetu ambayo itakuwa na kukua zaidi kibiashara, tuingie mpaka kwenye mataifa kuwa ni wafanyabiashara wakubwa.